Naomba mmoja aniambie pale wakati nimeanza ile peji ya kwanza nilisema anza mwaka na nini? Anza mwaka na Kwa sauti sasa, kwa sababu naona wote tunaweza tukaongea. Twende kwa sauti tena. Yes. Kwa hiyo kama tunaanza mwaka kwa kuitunza afya, sasa ninaomba tuweze kushirikiana vizuri kulisikiliza hili somo ili tuone ni sehemu gani ambayo itakuwa ni muhimu zaidi. Kwa hiyo hii hapa sasa ni mzunguko sasa wa jinsi magonjwa yanavyokwenda. Kwa hiyo hii hapa tumesema ni nini? Hapa kijana mmoja aseme vimelea hivyo ambavyo ndio vinasababisha nini? Ugonjwa. Sasa hivyo vimelea ndio kama hivi, kuna bakteria, kuna virus, kuna fungus, kuna protozoa na hii ya mwisho tunaita minyoo. Sawa? Kwa hiyo hawa wadudu hawa wanachokifanya wao wanaingia kwenye eneo hili ambalo ni mazingira. Kwa hiyo sasa hapo utaona kuna hiki kitu tunaita reservoir. Reservoir kwa Kiswahili ni sehemu ambapo mdudu anapata nafasi ya kuzaliana, anapata nafasi ya kuishi kabla hajafanya nini, hajaingia kwa binadamu kwenda kumletea madhara. Kwa hiyo sasa hii sehemu ambayo huyu mdudu anakuwepo inaweza ikawa ni sisi wenyewe binadamu. Kwa mfano mimi naweza nikawa na wadudu ambao vimelea ambavyo nikivitoa nikikuletea wewe utazulika. Mimi tayari ninao. Kwa hiyo mimi nakuwa ni nini? Reservoir. Umeona? Kwa hiyo kuna aina ya vimelea havikai nje ya kiumbe mwingine, vinakaa kwa binadamu. Kwa hiyo vitatoka kwa huyu vitaenda kwa huyu. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambapo vimelea vinaweza vikakaa ni kwa binadamu. Lakini sehemu nyingine ni kwenye vitu. Hivi vitu ambavyo tunavitumia. Hata kule nyumbani unaweza kukuta kuna mahali unaweza ukakuta labda kwenye chungu, kwenye sufuria, kwenye nini au chooni huko wapi, kwenye hivi vitu vinaweza vikawepo vimelea. Lakini pia kwenye maji vinaweza vikakaa nini? Vimelea. Umeona? Hapo bado havijaingia kwa mtu mwingine. Vikiwa sasa kwenye hilo eneo vinatafuta sasa, kama viko kwa binadamu lazima vitafute njia ya kutoka kwa binadamu mmoja, au kama ni kwa mnyama vitafute nafasi ya njia ya kutoka kwa yule kuingia kwa mwingine. Hiyo ndio tunaita port of exit. Vinatoka sasa vinaenda kwa mwingine. Umeona? Kwa hiyo hiyo njia huwa inakuwa hii hapa ya kwanza kabisa. Hii najua mliosoma biology mtakuwa mnaelewa maana yake. Unapozungumzia excretion ni mambo kama vile kutoa taka mwili. Mtu anapokojoa kama ana vimelea vya magonjwa anafanya nini? Kama viko kwenye njia ya mkojo anavitoa kwa njia ya mkojo. Kama viko kwenye njia ya choo vitatoka kwa njia nini? Umeona? Kwa hiyo hizo tayari ni njia ambazo mtu anaweza kaambukiza mtu ugonjwa. Lakini pia kuna hiyo nani? Hiyo tunasema secretions. Hivyo ni yale majimaji ambayo mtu anayatoa mwilini. Kwa mfano hata machozi, mate, mnanielewa eh? Hivyo vyote hivyo vina uwezo wa kufanya nini? Kuambukiza magonjwa. Lakini kwenye sehemu zetu za siri, especially kwa upande wa kina dada, na wenyewe wanakuwa na hizi secretions, yale majimaji yanayotoka. Na sisi wanaume tunakuwa na hizi sana pale tunapofanya kujamiana wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo zile na zenyewe ni aina ya vitu vinavyoweza kumwambukiza mtu mwingine nini? Ugonjwa. Sawa jamani? Kuna njia ya hewa. Mtu anakohoa bila kufanya nini?
Usipoziba wakati wa kukohoa ni njia mojawapo ya kufanya nini? Ya kuambukiza mtu mwingine ugonjwa. Ugonjwa gani ambao ni maarufu sana kwa kuambukiza kwa njia ya hewa? TB, si ndio? Na ni ugonjwa ambao kwa kweli kama hujawahi kumuona mgonjwa basi niulize mimi. Ni ugonjwa unaotesa sana. Gharama yake ya kuutibu na ule unatibiwa kule, kama ingekuwa zile dawa unaenda kununua ni ghali sana. Umeona eh? Lakini pia kwa watu ambao wanamuuguza yule mgonjwa pia unaona na wenyewe wanavyopata shida. Mimi nimeshawahi kuuguza mgonjwa wa TB, kwa hiyo ninaijua vizuri. Sio mgonjwa kwa maana ya hospitalini, mgonjwa ndugu yangu mimi. Niliona jinsi ambavyo tunahangaika naye. Mara wataambia oh, sijui mumfanye nini nini nini. At least siku hizi masharti yamepungua kidogo. Kwa hiyo hiyo ndio njia mojawapo. Njia nyingine sasa, ukitoka kwenye nani, yule mdudu ameshatoka kwenye mwili kwa kupitia njia hizo hapo, pamoja na ngozi, hasa sasa ngozi ikiwa imechubuka.